Minister for Interior and National Administration.
Rais William Ruto hatimaye ametaja baraza lake la mawaziri. Kikao cha asubuhi ya leo kimeweka msingi kuhusu uteuzi huo ambao umejiri alasiri ya leo.
Frederick, how are you?
Asubuhi ya leo Rais Ruto alikutana na mawaziri wa serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Mkutano unaokisiwa ulikuwa wa kuwapa hongera zao kwenye taifa. Alipokuwa akitaja baraza lake la mawaziri, Ruto amempa naibu wake Rigathi Gachagua majukumu mapya.
My good deputy, Rigathi Gachagua, who I have a lot of regard for, for standing with me and working extra hours and being part of my support team. And now, by God's grace, he is the Deputy President of the Republic of Kenya. As I promised, my deputy is going to be a very busy person. The Deputy President will deputize the President in the execution of all President's functions that are allowed by the Constitution and law. He will chair cabinet committees. He will oversee the implementation of cabinet decisions across all ministries and departments. Number four, he'll coordinate intergovernmental relations between the national government and the county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economic Council, commonly known as IBEC. He will be the liaison between the constitutional commissions and independent offices in matters that require intervention by the national government, including budgets, policy formulation, and implementation of their recommendations. And number six, he will coordinate the planning and supervise the implementation of development partners funded programs and projects. And he will oversee public sector reforms and any other functions as I may assign him from time to time.
Ruto amesema mawaziri waliotajwa watampa nafasi murua ya kuendesha serikali yake. Mawaziri hao ni pamoja na Musalia Mudavadi aliyetajwa kama kinara wa mawaziri, Kithure Kindiki akitajwa kama waziri wa usalama, Njuguna Ndung'u waziri wa fedha, Aisha Jumwa akapata wadhifa kama waziri wa huduma za umma na jinsia, Aden Duale akatajwa kama waziri wa ulinzi, Alice Wahome kwa upande wake akitajwa kama waziri wa maji, Alfred Mutua waziri wa masuala ya kigeni, Moses Kuria waziri wa biashara, huku Rebecca Miano akitajwa kama waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Onesmus Kipchumba Murkomen naye ametajwa kama waziri wa barabara, Zakaria Mwangi Njeru waziri wa ardhi, Penina Malonza akitajwa kama waziri wa utalii, Mithika Linturi waziri wa kilimo, Ezekiel Machogu ametajwa kama waziri wa elimu, Davis Chirchir akatajwa kama waziri wa kawi, Ababu Namwamba waziri wa michezo, Simon Chelugui waziri wa biashara kubwa na ndogo, Salim Mvurya akatajwa kama waziri wa madini, Florence Bore waziri wa leba, Susan Wafula waziri wa afya, Eliud Owalo naye akatajwa kama waziri wa mawasiliano, huku Rosalinda Soipan Tuya akitajwa kama waziri wa misitu na mazingira. Usisahau kwamba Justin Muturi aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa ametajwa kama mwanasheria mkuu. Monica Juma kwa upande wake naye ametajwa kama mshauri wa masuala ya usalama, huku Mercy Wanjau akitajwa kama karani wa baraza la mawaziri.
Those are the appointments I have made this afternoon. Other appointments will follow in due course on the other areas that are part of the team that will work with me and My two brothers and the entire cabinet in making sure that we implement the program and the plan upon which the people of Kenya voted for us.
Hata hivyo, wizara ya ugatuzi ingali wazi kwani Rais Ruto hajataja waziri yeyote. Uteuzi wa leo umeonekana kuwa uteuzi ulioangaziwa kwa kina, kwani wandani wengi wa Rais Ruto wameweza kupata nyadhifa mbalimbali katika serikali yake, huku wengi wakitajwa mawaziri watakaomsaidia kuendesha serikali yake katika nyadhifa mbalimbali za uwaziri huo.
Is important because